Hatimaye wapinzani wa wekundu wa Msimbazi ASEC Mimosas wametua nchini Tanzania katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ili kujiandaa kwa ajili ya mechi yao dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba siku ya Jumapili Februari 13 mwaka huu. Haya hapa mambo matano ambayo Simba wameyafanya kuelekea katika mchezo wao dhidi ya ASEC Mimosas. Jambo la tano, Simba wamepunguza bei ya viingilio katika mechi hiyo itakayopigwa siku ya Jumamosi. Mwanzoni kabisa kiingilio kilikuwa shilingi 5,000 kwa mzunguko, lakini imeshushwa hadi shilingi 3,000 tu. Jambo la nne, Simba wamekuja na uzi mpya utakaotumika katika michuano ya CAF Confederation Cup ambao ni uzi wa tofauti kabisa na uzi mwingine wa Simba. Katika uzi huo kuna nembo ya Visit Tanzania pamoja na Vunja Bei, bila kusahau Mo Sport. Hivyo jezi hii ni ya kitofauti kwa heshima ya kombe hilo la shirikisho. Jambo la tatu, Simba wameongeza vituo maradufu vya upatikanaji wa tiketi, jambo litakalowafanya wanasimba kuwa wengi zaidi uwanjani na pia kupata tiketi kwa urahisi ili kupunguza msongamano. Jambo la pili, kauli mbiu iliyotolewa na wekundu wa Msimbazi Simba ili kuwahamasisha watu kujitokeza kwa wingi kupitia ukurasa wao wa Instagram, wameposti picha ikionyesha tarehe ya mechi hiyo na kauli mbiu ya nguvu moja, kisha chini yake wakaandika, fanya mambo yako yote siku nyingine za wiki, lakini Jumapili hii ifanye kuwa siku maalum ya wekundu wa Msimbazi Simba. Jambo la kwanza na jambo la mwisho kabisa, Rais wa heshima wekundu wa Msimbazi Simba Mohamed Dewji alikutana na wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba kambini kwao kwa ajili ya kuwapa moyo na kuwapa hamasa. Mohamed Dewji aliambatana na Barbra Gonzalez bila kumsahau Mr. Try Again. Aidha, klabu ya ASEC Mimosas inarudi nchini Tanzania baada ya miaka mingi kupita tangu watue Tanzania. Pia klabu hiyo itafanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kujiandaa na mchezo wao dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Endelea kuwa familia ya Habari Kwanza ili tukujuze habari kwa wakati.